IDs be used by the refugees in our country? Welcome, Ibrahim.
Asante, thank you, Collins. I don't know whether I speak Kiswahili or English. Kiswahili changu. Okay, I'll speak in Kiswahili, but I'll mix also with English. Thank you, Collins, asante. Kwanza ningependa kusema ni ukweli tuko na mabadiliko mingi sana za kisheria kuhakikisha wakimbizi wanapata services na kuhakikisha kwamba ID ama the documents ambazo tunapea wakimbizi zinatambulika na idara za serikali ambazo zinapeana services. Most importantly, ningependa kuguzia Shirika Plan. The first pillar ya Shirika Plan ni systems building ambayo inahusika na kubadilisha sheria na pia ku capacity build, ku train staff wa DRS ambao watakuwa wana implement hiyo Shirika Plan. So to what extent is the ID going to be used? Number one, in terms of SIM card registration, tumeweza kubadilisha hiyo sheria, the regulations ya telecommunication subscribers. So sasa wakimbizi wanaweza kuregister ID, wanaweza kuregister SIM card, sorry, wanaweza fungua M-Pesa. Although the process now we are doing some guidelines, tunafanya guidelines za kuongea na Safaricom, kuongea na Airtel, kuongea na Equitel so that they implement that section of the law. So ID ya wakimbizi itakuwa inatumika kufungua SIM card na M-Pesa. Ile ambayo tunangoja kwa hamu na gamu ni ile ya KYC ya Central Bank. We are also trying to amend that law. Tunajaribu kubadilisha hiyo sheria pia so that wakimbizi waweze kufungua bank account. Tunajua ya kwamba kuna wale wanaweza fungua kwa Equity Bank, wanaweza fungua account, but kuna wale wako na ID na hawawezi fungua. Ni kwa sababu ya legal barriers, zile sheria ambazo haziruhusu. So tunabadilisha hizo sheria ndio ID za wakimbizi ziweze kuwa recognized by the service providers.
Asante sana. Asante sana Ibrahim. Na kwa jamii, vile tunavyoelewa sisi kama Wakenya na wakimbizi nchini Kenya, tunaelewa ya kwamba kuna sheria kwa wakati huu nchini Kenya. Je, unaweza tueleza jinsi ambavyo sheria zenye tuko nazo zinachangia katika utengamano wa wakimbizi katika nchi yetu, na pia kama kuna changamoto hapa na pale kwa mswada wa sheria ya kuhakikisha ya kwamba wakimbizi wote wako salama nchini Kenya na wanaendelea na maisha yao vilivyo? Karibu sana Jamin.
Shukran. Sheria zetu nchini Kenya zinawakubali kama alivyosema mmoja wa mwenyekiti ambaye ni Mkenya awali kwamba Wakenya na wakimbizi wanafaa kuishi kwa pamoja, kwa utengamano, na kwamba zile structures ambazo tuko nazo kwa community, ikiwe nyumba kumi, then wakimbizi pia wanajiunga na hivyo vikundi ambavyo ni vya kuimarisha usalama kwenye maeneo ambao tunaishi. Pili ni kwamba services ambazo zinapeanwa national government na county government zimekubali kwamba wakimbizi pia wahusishwe kwenye masuala ya kupata huduma. Kama ni health services, najua kuna watu ambao wanatoka kwenye health committees maeneo yao, najua kuna community health volunteers, na kwa hivyo wakimbizi wanakuwa basi miongoni wa Wakenya kwenye market committees. Najua kuna market committees hapa. Kwa hivyo huo utangamano ni utangamano ambao sheria zetu zinaweza kuadhiria iweze kutendeka, lakini ili kuweza kuhakikisha umefanyika, basi ni sisi wenyewe, ni sisi wa Kenya tuweze kutangamana na wakimbizi, ni wakimbizi waweze kujua ni platform zipi, ni engagement zipi, ni grouping zipi wanaweza kutangamana nazo kwenye maeneo ambao wanaishi ili waweze kumudu amani, but then secondly waweze kuhakikisha kwamba wana access services at the very community level. Kwa hivyo asasi za kisheria zimeweza kuangazia kwamba haya maswala yanaweza kutekelezwa, na ni sisi basi to step up and see how then we take advantage of all these particular opportunities.
Asante sana Jamin. Labda kwa Kuendeleza hilo swali, tumeona hivi karibuni nchini Kenya, we are moving away from the humanitarian angle in the support of refugees and people living in displacement context towards a more sustainable, self-reliant approach. And I believe Han will also touch on that. But before I go to her, unaweza tu kutueleza kwamba ijapokuwa sasa tunasema tunabadilisha gia kutokana na mambo ya humanitarian msaada kila mara na kuchangia katika kujenga refugees ili wawe watu wenye wanaweza kujisimamia ama chenye tunaelewa kwa Kiingereza self reliance. Je, ni yapi unaweza kutuambia? Asante sana.
Thank you. Nafikiri sisi sote tunaweza kukubali kwamba kupatiwa chakula leo, maji leo is not sustainable, na kwamba wakimbizi, kama alivyosema mwakilishi wa KRA, wanao ujuzi na tajriba ambao wanaweza kutumia kujijenga wao wenyewe, kujenga maisha yao, kusupport familia zao, kuwa na ajira na pia kupatia ajira. Kuna hao wakimbizi ambao wameweza kupatia ajira hata Wakenya wengine. Na kwa hivyo kwenye mchakato wa kutoka from humanitarian to development, sheria zetu zimeweza kukubali kwamba tuweze kuwahimiza wakimbizi ili kuweza kujitegemea wao kwa wao. Na cha msingi ni kuuliza, na alivyosema Khalif, ni kwamba je, wakimbizi wanawezaje kujitegemea wenyewe? Na maswala ya kujitegemea ni wanapata KRA PIN kama alivyosema mtu wa KRA, wanaweza kupata ajira, wanaweza kufungua bank account, wanaweza kuparticipate in very other facets za the community. And so it is a deliberate effort in acknowledging the huge resources that refugees have and the need for them to be able to take charge of their own destiny and them to be self-reliant. Kile ambacho ni cha muhimu ni kuhakikisha kwamba sera zetu na sheria zetu zinaweza kuwapatia that particular support for them to be able to work and exploit. Kama itakuwa ni access to documents, kama itakuwa ni kubadilisha sheria, kama itakuwa ni kuhakikisha kwamba wanaweza toka eneo moja kwenda eneo lingine kuweza kujijenga wao kwa wao.
Asante sana, Jamin. I know Han will be able to touch on this. There is, especially in the camps, the whole debate on differentiated assistance. You can tie this to the question that nchi wanachama wa jumuiya ya East Africa, the East African Community, ijapokuwa wamepiga hatua kimaendeleo ya kutangamanisha refugees nchini wanachama. Je, yale yenye inaitwa the Australian scenario, vile wakimbizi wanaishi Australia, ni mfano mwema katika hili jumuiya yetu tunaweza endelea? Or simply put in English, the East African Community have made strides and regional trends in refugee integration at the county level, at the country level. How can the Australia scenario be remedied in this context? But feel free to modify it in the course of the discussion. Thank you.
Asante sana, Collins. You heard he tried to speak to me in English kwa sababu na represent Umoja wa Mataifa. Na Umoja wa Mataifa, it is expected what we do and speak is global. Amejaribu kuingisha hapo mchakato unaitwa differentiated assistance. Nitaongea juu ya hiyo baadaye, lakini kama wengi ambao mko hapa mnaelewa mandate ya UNHCR, si tunaelewa? Mnaelewa matuelewi? Ni vitu mbili: kusaidia wale ambao wametoka nchi zao kupata hifadhi na protection, alafu kujaribu kupata suluhisho za kudumu. So that has been our mandate. Miaka 70 na zimepita, lakini hii mandate ambayo tumepewa hatuifanyi peke yetu, tunafanya na serikali Kama hapa tunafanya na Kenya na Department of Refugee Services na partners wetu. Lakini wale wote ambao mko katika huu ukumbi leo, si tumetoka nchi tofauti tofauti? Nchi hizi ziko jumuiya gani? Ya Mashariki, Kusini, tuko wapi? East Africa Community, si ndio? Ndio ama la? Aha. Lakini pia kuna wengine wetu ambao wametoka Ethiopia na Eritrea, si ndio? Ethiopia, Eritrea. Thank you. So Collins ameniuliza kuhusu East Africa, lakini nitachanganya tu kidogo niongee kuhusu East Africa na IGAD. So tuko na UN huko juu, tuko na regional level. Regional kwa Kiswahili inaweza nikanganya kidogo kwa sababu inaweza kuwa eneo, lakini regional tunasema IGAD, East Africa, alafu pia tuko na Kenya, si ndio? So IGAD, East Africa Community zote zinasaidia nchi mbalimbali kutunga sera na sheria ambazo zinasaidia kuoffer protection kwa wakimbizi ambao wametoka nchi husika lakini wako katika East Africa ama IGAD. Kwa kuwajulisha tu, kutoka kwa East Africa Community na IGAD kidogo kuna wakimbizi 5.7 million. Nasikia 5.7. Alafu kati ya hawa ni nchi ambazo tumekuwa na wakimbizi muda mrefu kama Kenya, Uganda, 30 years and above. Tuko na wakimbizi ambao wamekaa hiyo muda mrefu na tuko na wale wakimbizi ambao wamewasili leo na jana. Kwa hivyo IGAD, East Africa zinafanya kazi na serikali. Serikali ndio members za hizo IGAD. Kenya ni member ya IGAD. Kenya ni member ya East Africa. Kwa hivyo hizo East Africa Community, IGAD zinasaidia hizi nchi kutunga sera, sera ambazo zinaambatana na sheria za Kenya. Kwa hivyo hilo swala tunaulizwa IGAD, East Africa, kwa sababu members ni serikali. Kwa hivyo serikali zinaenda zinakaa, wanakuwa na zile wanasema ni ahadi ama commitment. Wamesema nchi za hii region tumeahidi kwamba wakimbizi ambao wako Kenya tutawasaidia kujikimu, kujimudu, pengine tutatengeneza kazi, tutawapatia vitambulisho. Wamekaa wamekubaliana. Baada ya hapo serikali zinaenda zina implement kama vile Khalif ametuambia, serikali imebadilisha sera, sasa SIM card ID inatumika. Hizo zote zinatokana na hiyo ahadi ambazo wanapatiana. Tulikuwa na GRF, tumekuwa na ahadi kadhaa, siwezi waambia zote hapa, lakini zinaambatana na vile mnaishi hapa na pia suluhu. Wengine wanaweza kumbuka 2017 2019 tulikuwa na furaha tukifanya Nairobi Declaration ya wakimbizi kurudi Somali. Ilikuwa kurudi Somali, ilikuwa mambo ya masomo, ilikuwa mambo ya kazi. So hizo zote pamoja ndizo tunajaribu kufanya through support kwa hizo regional blocks. Nitaenda kidogo tu kuguza hiyo, ametuuliza differentiated assistance. Differentiated assistance ni kusema si kila mtu tunaona mabadiliko duniani sasa. Wafadhili wetu donors kumeenda aje? Pesa imeisha ama wamebadili sera zao. Hii differentiated assistance inahusu sana wenye wako kambini na pengine pia sisi itatufikia. Ni kusema mtu anapatiwa usaidizi kadri ya your needs, mahitaji yako. Kwa hivyo hapo zamani watu wa kambini wote walikuwa wakipatiwa chakula sawia, lakini sasa itabadilika. Wenye wako na mahitaji sana ndio watapatiwa chakula, wengine pengine watapatiwa usaidizi tofauti, na wengine watapatiwa vitambulisho na leseni. Sote tunajaribu kuensure refugees are more self-reliant, lead a dignified life. Thank you.
Thank you so much, Anne, for the elaborate response to that question. And we really appreciate that you could find time to join us here today.
As well as the rest of the panelists in this room. Going back to Khalif, you spoke about the importance of the refugee ID, to what extent it can be applicable and used. Unaweza tu kutueleza kwa maneno machache, because I think a few years ago, maybe one or two, the former CS, who is currently the deputy president, alitoa kwa Kenya Gazette the refugee identification document that could be used. I think there were six or something like that, that the refugees could use to access services. Could you just briefly tell us, because at that particular time, in a point in time, not so many offices respected or recognized these documents. Now with the Refugee Act 2021, the Shirika plan you've talked about, what is it that is going to be different to ensure that these documents are recognized, they are able to use them in their day-to-day transactions? And then lastly, je, ni implications gani tutapata by including the refugees in our education system, health and employment opportunities? Karibu sana, Khalif.
Asante, asante Collins. Ni kweli vile umesema. Last year waziri ambaye alikuwa Kindiki alipeana gazette notice legal notice number 143 of 2024. The legal notice ili list the documents ambazo tunapatia wakimbizi. Ili list kuanzia document ya kwanza ambayo inapewa, which is asylum seekers pass, na kuna proof of registration ambayo mnapatiwa pamoja na asylum seekers pass. Alafu kuna recognition letter. After umepitia the process ya RSD unapatiwa recognition letter. After recognition letter unapatiwa ID. After ID, if possible, ukiapply unapatiwa conventional travel document ambaye ni passport ya kutumiwa na wakimbizi. Hiyo legal notice watu wengi waliinterpret vibaya. That legal notice ni ya kuonesha kwamba these documents tunapatia wakimbizi as identification documents and some of the documents inaweza tumika kupata services. Lakini muhimu zaidi ni ID, refugee ID. If you have the refugee ID, that means umepitia process ya refugee status determination na ukapatiwa ID, so you are recognized. Using that ID you can access all the government services. But tukuje kwa wale ambao hawajapata ID, wale ambao kesi yao inaendelea. Bado pia tuna discuss internally tuone vile tunaweza fanya asylum seeker aweze kupata pia kitambulisho. Kwa sasa serikali imesema utatumia ID kupata SIM card, lakini tuna discuss na service providers including Safaricom, Airtel na Equitel tuone whether asylum seekers pass wanaweza tumia ile individual number ambayo iko kwa proof of registration. Tuone kama anaweza tumia hiyo individual number kupatiwa SIM card ambayo itakuwa tu ya kureceive message, so that uko una communicate na message na unatumiwa message kama kuna interview unaitwa. Kwa sababu tunajaribu kufanya kitu ambayo hatutaki wakimbizi watumie ID ya Wakenya kufungua M-Pesa. Hata mtu akiingia nchi immediately, a new arrival akikuja, tukimpatia hiyo proof of registration ambayo iko na individual number, tunataka kuhakikisha kwamba pia yeye anaweza pata SIM card so that ile namba atapeana kwa registration ikuwe ni namba yake, kwa sababu mara mingi mtu anapeana namba kwa registration, hiyo namba inapotea ama hiyo namba si yake, ni ya Mkenya. So tukituma message akuje interview, hapati hiyo message, so inakuwa kama no show, it becomes a no show for RSD interview. So tunajaribu kufanya hiyo mikakati yote. Na tena kuhusu hiyo legal notice, kuna conventional travel document, passport ambaye ni CTD. Hii passport ni ya kusafiri outside the country, ni ya kusafiri kutoka Kenya kwenda nchi ingine, lakini hufai kurudi nayo ile nchi ambayo umetoka. Kama we ni mtu wa Congo, you are not allowed to travel with the CTD back to Congo, but you can travel to any other country. So na tena hiyo CTD haifai kutumika kama travel document ndani ya nchi. Kama una travel within the country, you are supposed to get a movement pass. But if you're traveling outside the country, you can use that conventional travel document.
The second question Collins ameuliza ni kuhusu implication gani tunapata tukijumuisha wakimbizi kwa sera za afya, health services, education na mambo mengine za services ambayo serikali inaofa. Tumekaa kiserikali, tumegundua ya kwamba wakimbizi pia ni binadamu kama sisi, na pia sisi tunaweza kuwa wakimbizi at any time, so it is not by choice. Tukasema ya kwamba mkimbizi yoyote atakuja na watoto, hiyo proof of registration iko na different individual number, namba ya baba, namba ya mama, namba ya watoto ni tofauti. So hiyo proof of registration, hata kama mzazi hajapata recognition, that number ya mtoto anaweza tumia kuenda nayo shule. Kuna ile inaitwa NEMIS, National Education Management Integrated System. So Wizara ya Elimu, Ministry of Education, has agreed ku onboard watoto wa wakimbizi kutumia hiyo namba. Na mambo ya afya tulikuwa tunatumia KNCC, Kenya National Council of Churches, NCCK, sorry, National Council of Churches of Kenya. Wao walikuwa wanatusaidia kama uko na address ya Nairobi, ukiwa mgonjwa tunakutuma huko, wanakusaidia. Kama ni referral wanatuma Kenyatta ama Mbagathi na bado unasaidika. So ni process bado tunaendelea. Hatuwezi kamilisha sheria yote na siku moja. It is a process. Mara ingine ndio wakimbizi wanasema hatupati services, wengine wanasema tunapata services. So kulingana na mambo ile serikali inafanya, ningewaomba kama ma ambassadors wa wakimbizi wengine ambao hawayuko hapa. The government is trying to empower refugees. Tunajaribu kufanya wakimbizi wakuwe self-reliant. Tunajaribu kuhakikisha all the government service providers wana recognize hiyo ID, wana recognize ile documents tunapeana so that you can access the services. Tumetambua sheria kama 18 ambazo tunahitaji kubadilisha so that refugees can access all those services, including Companies Act. Tunajua sheria wanafungua community based organizations, but you cannot open a private company. Tuko na mkutano na mkubwa wa Business Registration Services na Commissioner wa Refugee Affairs. Tunataka kuongea nao wabadilishe sheria yao so that pia wakimbizi waweze kufungua private limited companies. So sio burden kwa nchi kuongeza wakimbizi kwa hizi system services, bali tunaona kwamba ni opportunity ya kwamba wakimbizi pia wako na taaluma tofauti. They are those who are experienced in other fields. We are trying to see vile tunaweza kuchukua hiyo taaluma yao na tuweze kusaidia wakimbizi wenyewe na tuweze kusaidia host community na pia tuweze kusaidia serikali. So kwa hiyo ndio tunaendelea kufanya. So serikali iko na mipango mzuri na mikakati mzuri ya wakimbizi. Mara ingine inakwama, mara ingine inakuwa ngumu. So ningeomba tukuwe na subira kidogo, lakini serikali inaendelea na haijasahau mambo yenu, na hizo sheria tukibadilisha, nyinyi wenyewe mtakuja mseme serikali ya Kenya imefanya kazi ya maana. Asante.
Asante sana Khalif kwa hayo. Labda tukielekea mwisho wa kipindi hiki, nitamuuliza Bwana Jamin. Tunajua katika ule sheria ya Refugee Act 2021 tunaongea mambo ya the refugee hosting counties, zile mbili zenye zinajulikana sana nchini Kenya, hiyo ni ya Kakuma na Dadaab. Hizo ni tuseme kaunti za Garissa na Turkana. Je, Jamin, kwa mtazamo wako, kisheria ni mambo gani inafaa tuyafanye ili tuseme hizi devolved government nchini Kenya zimejitayarisha kupokea wakimbizi na kuwahudumia vilivyo na kuhakikisha ya kwamba haki zao zimehifadhiwa vizuri sana nchini Kenya? Karibu.
Shukrani. Kwa hivyo sheria zetu zimetambua kwamba ili wakimbizi waweze kupata huduma na waweze kuishi nchini kwa amani, kwamba kutakuwa na idara tofauti tofauti za serikali ambazo zitaweza kuwajibika ili kuweza kuhakikisha masuala haya yameweza kutekelezwa. Nashukuru kwamba KRA kwa mfano, SHA kwa mfano, tumeona hapa siku ya leo. Na kwa hivyo sheria yetu inatambua kwamba itabidi kufanya kazi kwa pamoja na idara tofauti tofauti za serikali Ili wakimbizi waweze kuwa self-reliant. Ukiangalia huduma za serikali ni kwamba serikali zetu za ugatuzi ama county governments zinapeana services nyingi kwa Wakenya na pia kwa wakimbizi. So kulingana na katiba yetu Schedule 4, kuna zile ambazo ni activities ambazo ama services ambazo zinapeanwa na serikali za ugatuzi. Na sheria yetu ya mwaka wa 2021 iligundua haya na kusema kwamba both the county government na national government zinafaa kuhakikisha kwamba wakimbizi wameweza kuwa included kwenye planning process za development. Na kwa hivyo both Garissa County na hata Turkana County wamekuja na kutengeneza development plans. Kuna GSDEP, kuna KISDEP ambazo wanaweza kuangalia, je, wataweza aje ku include wakimbizi kwenye masuala yao ya kutengeneza bajeti, ya kutengeneza plans na pia wao kupata services. Hapa mjini Nairobi, the county government of Nairobi mwezi wa 4 waliweza kulaunch plan wanaita Nairobi County Refugee Integration Strategy, ambao inataka kuhakikisha kwamba wakimbizi wameweza kuhusishwa kwenye kupata huduma hapa mjini Nairobi. Na kwa hivyo ni jukumu la serikali zote, ni jukumu la idara zote kuweza kuhakikisha wakimbizi wanaweza kuwa included or integrated in service access in what particular way. Jambo ambalo ni muhimu sana ni je, sisi tukiwa mabalozi ya watu wengine ambao wakimbizi hawajaweza kuja, tunafahamu services ambazo Nairobi County wanaoffer, tunafahamu the how to access, tunafahamu how to access business permits, ili tuweze kuweza kuwahimiza na kuhamasisha wengine ili waweze kuaccess these particular services. When possible, na najua Pamoja Trust wamekuwa wakifanya hivi, then tutaweza kuangalia, je, tutaleta county kwenye communities kuweza kueleza wakimbizi jinsi ya kuaccess, for instance, business permit, jinsi ya kuaccess health services within their health services, ama jinsi ya kuregister for one particular form of service or the other. Kwa hivyo serikali za county, serikali za kitaifa na idara za serikali zinahimizwa na sheria kuweza kushughulikia wakimbizi, na itakuwa ni jukumu letu sisi sote kuhakikisha kwamba tunaweza kuhimiza haya mashirika kuweza kuja kuwajibikia wakimbizi either kwenye communities ambao mnaishi ama pia kupata directions ni wapi ambao mnaweza pata huduma moja ama nyingine.
Asante sana Jamin, na tukimalizia, Ann, we know where we are in the globally in terms of the funding situation, and of course as UNHCR, the protection and integration of refugees is something that is very dear to you people, and we appreciate the work that you do at UNHCR. Could you just briefly engage and inform the panelists, J, in terms of integration and funding situation, where we as a country, comparing the work that is going on and the realities of funding cuts. I was hesitant to use the word funding cuts, but it has come out, so we can't run away from it, and then we can call it a day. Karibu.
Thank you, Collins. In many forums, when we speak about funding cuts, we speak with sadness on the negative side. Nasema mara nyingi tukiongea kuhusu hili swala la pesa, tuko na huzuni, lakini leo nikiwasikiliza, especially wakimbizi ambao wanaishi Nairobi na hizi maeneo za karibuni, naweza tumia ile jina wanasema na jamii na tafsiri, resilience. Resilience. Yaani mumejikakamua hata wakati kuna shida, si ndio? Wakimbizi wa Nairobi, hamkuwa wengine na SHA, NHIF, hatukuweza kufungua bank account, lakini hamkuwa mkija kila wakati kwa UNHCR ama kwa partners Kuomba usaidizi, si ndio? Usaidizi ulikuwa wakati wa security ama aje, si ndio? Kwa hivyo tulikuwa tukijaribu despite the funding at that time, lakini tangu mwaka huu serikali ya Marekani ambao walikuwa wahifadhi wetu wakubwa, wafadhili wakubwa, wakatuambia pia hao wanaangalia sera zao. Kwa hivyo pesa ambazo tulikuwa tukipata zikapungua kabisa kabisa, pesa ikapunguka, na alafu resettlement spaces zikafanya nini? Naona mwenzangu wa organization moja ya resettlement yuko hapa. Spaces zikaisha, wale ambao walikuwa tayari kurudi, milango ikafungwa. We saw that with the Germans hivi majuzi, si ndio? Kwa hivyo alafu huu mwaka ambao tuko, nimeambiwa we have 5.7 refugees in the region. Repatriation huu mwaka imekuwa 198,000 pekee. Si repatriation ni suluhu ya kurudi kwetu? Kwa hivyo the rest tunabaki tukifanya nini? Hakuna resettlement, hakuna repatriation. Tumebaki wapi? Nchi ambazo tumeomba hifadhi, si ndio? Kwa hivyo kama wakimbizi tunaulizwa, we continue to work with the governments, with the partners, tukitumia hizi skills ambazo tuko nazo to enhance self-reliance, si ndio? Ni ngumu sahi, lakini we continue to work with the governments and we celebrate you for what you are able to do. And based on this, Collins utaniruhusu, kuna swali ulimuuliza kwa nini wakimbizi wanajumuishwa kwa national services like education, health. All of you who have been to the camps, wale ambao mmeishi huko ama mmepitia huko, mnajua huduma zilikuwa zikipatiwa na mashirika tofauti tofauti, private, be it health, be it education. So tulikuwa na systems mbili. Those other systems were funded by donors. Donors wanajiondoa. So serikali ya Kenya ndio inaendelea sasa na hiyo kazi. So my parting shot is we continue to encourage refugees to engage in activities that can lead to self-reliance as individuals, as communities, and education and skills. The skills we learn, tutazitumia huku, tutazitumia tukirudi kwetu, na wale ambao watabahatika kwenda nchi tofauti watazitumia. And to the government of Kenya, again we say thank you kwa kuendelea kutupatia hii hifadhi, and to our partners, thank you.
Thank you so much, Anne. I would really wish to thank the panelists for finding time to be with us here. Ladies and gentlemen, I think we've also passed the test because when we were coming, we were not ready for Kiswahili, but we've done exceptionally well. So I would like to thank all of you for finding time. I think in the interest of time, we might only allow, if there is any one or two burning issues, kama kuna swali na hiyo swali lazima ielekezwe kwa panelist fulani, one or two only, and then for this panel, we wrap up and call it a day. Unless there seems to be none, so, oh, okay, there's one there. I wanted to make work easy for the panelists, but then one has come up. Karibu sana, madam. She's in the front here. Yes. And make it brief, please.
It's very brief. My name is Roslyn Asela. My question goes to the only fish in the lake, the last speaker. You've mentioned encouraging the refugees to take spaces, to engage in any other thing that they can. But how are you encouraging the Kenyans who are with them? Because we've seen cases where Kenyans are saying, hao wamekuja kuchukua kazi zetu. What are you telling them?
Okay.
Simpige makofi.
Makofi. Then we can take two more and then we respond at once. Possibly from a gentleman. Oh, ladies are taking the lead. Okay, go ahead, please.
Asanteni. So mi niko na swali moja. Nauliza kuko na Video ina trend kwa sasa kwa social media inasema ni kama ni violence. Mi nimeona ni kama violence juu tuliisikia kuanzia juzi. Huyo mtu ako hapo town alisema ati wachukue wakimbizi wenye wako wanauza kahawa na chai na mandazi. So nauliza kwa UNHCR na mapartners wengine. So tafadhali nataka kuuliza mtu kama huyo. So alisema ati wenye wanauza hizi kahawa na machai na mandazi, mtu kama Mkenya ukiona mtu kama huyo unafaa kukunywa ati chai kama vikombe tatu na mandazi 5. So huyo mtu ati na asilipe. So Mkenya wanaambia Wakenya ati wakipata watu kama hao wakunywe na wasilipe. So nauliza kama nyinyi mnafanyia nini watu kama hayo, na mnatuambia tufanye integration. Sasa Wakenya kama hao mnawapangia nini?
Asante.
Asante.
Yeah, the last question, and then we call it a day. The rest, the panelists will respond. We are still around. We can still catch up.
Yeah, thank you. My question is on the refugee ID. It is clearly written that the alien card is equal to the Kenyan national ID. And still, when a refugee holder, aliens holder card, is still being asked to go and present him or herself to TRC. And yet the meaning of the ID card means you are being identified. Is there justice here?
Thank you. Thank you so much. And I think not in any particular order, I'll give the panelists the opportunity to respond to relevant questions. So we start with Anne, and then Khalif, and then Jamin. Karibu sana, Anne.
So I will quickly answer the first question that was asked about empowering refugees, and yet we have Kenyans. So it is unfortunate this panel did not, and it was not our role to educate on the difference between a refugee and a citizen. Simply put, changamoto naambiwa niongee Kiswahili, nitajaribu baadaye. So tofauti ya mkimbizi na Mkenya, sisi wote ni binadamu, kweli tumekubali, na kila mtu yuko na haki ya kwenda kuomba usalama na hifadhi nchi yako ikiwa na shida, si ndio? Hata Wakenya tuliona tulitorokea Uganda na kwingineko wakati tulikuwa na vita, si ndio? So tofauti ya mkimbizi na, sisemi Mkenya, raia wa nchi ni kwamba mkimbizi ametoroka nchi yake kwa sababu nchi yake imeshindwa, unable and unwilling kumpatia protection na services fulani. Lakini sisi ambao tuko Kenya, nchi yetu iko na jukumu na bado imekubali kutupatia hizo services. So hata tukusema tu ni empowerment. Umesikia hilo swali la ID, kitambulisho. Khalifa ametuambia Mkenya yote unaenda KRA imetuambia unaenda unapata PIN, unapata kila kitu ambao unataka kwa sababu wewe ni Mkenya, hiyo ni haki yako, serikali yako itakupatia hizo services na haki. Lakini mkimbizi inabidi ainuliwe kidogo tu akiwa kwa hiyo nchi ambayo ameenda kuomba hifadhi. Ndio sasa tunasema mkimbizi hata akitaka kupeleka mtoto wake shule, ataenda shule Nairobi, anaambiwa school fees imeenda juu kuliko ya Mkenya. So hapo ndio tunasema kidogo tunajaribu kuinua mkimbizi, lakini si kusema tumesahau Mkenya, especially huko kwa host community Kakuma na Dadaab. Services ambazo Wakenya wanapata ama services ambazo wakimbizi wanapata, pia Wakenya wanapata. So ukienda huko inaweza onekana haraka sana kuliko huku Nairobi ambapo tuko pamoja. Lakini pia huku Nairobi tunajaribu services ambazo pengine Mkenya anapata, mkimbizi anapata, lakini huko kwa kambi ndio inajionyesha sana. Example moja ambayo tu nitawapatia ni scholarships za masomo. World Bank inapatiana scholarship. Hizi scholarships zinapatiwanwa aje? Kwa serikali ya Kenya. Lakini kwa hizo scholarships wanasema mpatie, hii tu ni mfano, Watoto 1,000 ambao wanasomea Kakuma, watoto 1,000. Kakuma ukiona idadi, wengi ni wakimbizi kuliko wa Kenya. Kwa hivyo wote wamebahatika, lakini ukifanya hiyo hesabu wakimbizi wamepatana zaidi. Lakini ndio sasa tunasema inclusion in national services, ndio usione ni kama Mkenya anafinyiliwa kidogo compared to mkimbizi. Asante.
Asante sana Jamina, alafu Khalifa atatufungia.
Shukran. So swala ambao aliweza kuuliza ni kwamba sisi wa Kenya tunafaa tujue kwamba mtu yeyote yule anaweza kuwa mkimbizi, na kwamba watu wanakimbia kutafuta hifadhi kwa sababu kuna hali tatanishi ama kuna hali ambazo zinaathiri maisha yao. Sheria zetu za Kenya zinakubali kila mtu ako chini ya sheria, na kwamba tetesi kama hizo ambazo ziko kwenye social media ni incitement ama ni uchochezi, na kwamba I think we should report some of those particular issues, na niweze kuhakikishia kwamba sheria zetu zitaweza kushughulikia watu wowote ambao wanakiuka hiyo hadhi ya haki ya wakimbizi kuweza kujimudu na kufanya biashara. Kwa hivyo iwapo kutakuwa na incidents ambapo those particular issues zitaweza kuwa directed kwa wakimbizi, tafadhali making sure that mmetujulisha ama mmejulisha mashirika ili hao watu waweze kuchukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu wakimbizi kama tulivyosema na tumekuwa tukikuwa na huu mchakato kwa miaka mingi, wakimbizi wana haki ya kufanya ajira, ya kufanya kazi kwenye kuheshimu sheria zetu. Kama wanaheshimu then sheria zetu, hakuna mtu basi akona haki ya kuweza kukiuka hizi sheria. Shukran.
Asante sana Jamin. Hatimaye Khalif.
Asante, thank you for the questions. I'll touch on both three questions. Nitaanza na hiyo ya ambao wanauza kahawa na chai na mandazi. Na nitauliza hivi, kama mimi Mkenya nikiuza kitu nahitaji kulipwa ama sifai kulipwa? Unafaa unalipwa. The same applies to wakimbizi. Kama unafanya biashara yako ya halali, mtu akikuja kununua kwako ni lazima akulipe. Kama mjaelewana umpatie deni, lazima akulipe. So that is a criminal offense. Na kuna tofauti Ana alikuwa anasema kuhusu wakimbizi na migrants. Kuna wale ambao wanafanya hawking, wanauza chai, wanauza kahawa, but sio wakimbizi, wale ni migrants. Na hata hao wako na haki, mtu akichukua kitu yake lazima walipe. Kuna kesi moja ilikuja kwa news ya kijana mmoja wa Burundi ambaye njugu yake ilimwagwa. Tulifuatilia hiyo kesi tukagundua ya kwamba pia yeye hakukuwa mkimbizi, lakini tulimpatia ile usaidizi anahitaji. So in case kama individual ukipitia kitu kama hiyo na huyo Mkenya unamjua, unafaa una report kesi kama hiyo, kwa sababu kila mtu ako na haki ambaye anafanya biashara lazima ulipwe. The issue about ID, the question was asked in English. Let me respond with English. Oh, yes, the law says that the refugee ID card has a similar status to the foreign national certificate. But why do you still come to DRS? The reason why you come to DRS is for verification purposes. You see, let's say you are applying for a work permit. Migration is the one, Department of Immigration is the one which issues the work permit. So for us as DRS, unakuja kwetu so that we verify that you are actually a recognized refugee, that the documents you are holding belongs to you. We just write that recommendation letter na tunapeleka migration. But tunajaribu kutafuta database ya serikali. Because tukipata hiyo database, you don't have to come to DRS. Watu wa migration, they can be able to verify that you are a recognized refugee. They will issue you those services. But because hatuna hiyo database, kama unataka for example services kwa Ministry of Education, Ministry of Education hawajui kama we ni recognized refugee. So for us, we only do the verification. Tunawaambia kwamba this person is duly recognized na hiyo document ako nayo, it belongs to him. That is why you come to DRS. But we are trying to reduce those bureaucracies. That is something we have noted and we are trying to reduce that. And then the last one ilikuwa Kenyans who say refugees are coming to take our jobs. Yes. Kuna madam aliuliza Wakenya wanasema wakimbizi wanakuja kuchukua kazi zetu. That is common, not only in Kenya. Hata ukienda nchi za Europe, ukienda Marekani, Wanahofia migrants wanakuja kuchukua kazi zao, na kile ambayo tunafanya so that kukuwe na peaceful coexistence, tuko na idara ya serikali ambayo inaitwa NCIC, National Cohesion and Integration Commission. Tunajaribu kusensitize Wakenya pia kuwaonesha ya kwamba wakimbizi wako hapa na wako na haki ya kukua hapa na wako na haki ya kufanya kazi. So for example, mkimbizi akiwa na merit kushinda Mkenya, it is only fair huyo mkimbizi apewe hiyo kazi. Na mara nyingine utapata mkimbizi amepewa kazi but analipwa pesa kidogo kushinda Wakenya. Hizo vitu zote we know about them and we are trying to do a lot of sensitization. Tunajaribu kuhamasisha Wakenya waishi vizuri na wakimbizi, especially huko kwa kambi, na pia wakimbizi tunawahamasisha waishi vizuri na Wakenya so that kukuwe na integration ambaye ni peaceful. Lakini hiyo maneno ya kusema wakimbizi wanakuja kuchukua kazi yetu, it is expected because pia Wakenya kazi pia imekuwa, unapata Wakenya wamesoma, wamemaliza university, hakuna kazi. So we are trying, tunajaribu kuhakikisha ya kwamba hiyo integration tunataka kufanya haitafanya wakimbizi na Wakenya wakosane. So we are doing a lot of sensitization on that. We are creating awareness on the presence of refugees and on their rights, and also what is the obligation of refugees and also what is the obligations of the Kenyans. Wakenya wanahitajika kufanya nini wakiwa na wakimbizi. So with that, ningependa tu kusema kama tunafunga ya kwamba serikali iko na mikakati mingi sana ya wakimbizi. Tuko na commissioner ambaye anasukuma sana mambo za serikali so that mambo ya wakimbizi iweze kueleweka na iweze kujulikana. Nikijoin hii idara ilikuwa 2020, lakini kutoka 2020 mpaka saa hii kuna steps mingi ambayo tumeweza kutimiza. Hata nyinyi kama wakimbizi, you can bear us witness. Where we were in 2020 is not where we are right now. Kisheria tunabadilisha vitu, kiservices tunabadilisha vitu so that tuhakikishe refugees also live with dignity. So kama mahali iko mahali umekwama kwa sababu ya sheria zetu ama kuna mahali hujapata services because of one or two things, tunaomba tu mkuwe na subra. Serikali inajaribu kuwasaidia na mikakati yote ikiwa ikiwekwa mpango ikiingiana vile tunapanga, mtafurahia na pia nyinyi mtasherehekea. Asante.
Asante sana. And that marks the end of this panel. Thank you so much for finding time. Asanteni.
Asanteni sana, tuwapigie makofi.